Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Bella, umefuata nini hapa? Baada ya kuitendea familia yangu unyama na bado unasubutu kuja hapa?
Jones, nisikilize.
Huko nilikotoka ndugu yangu nimebaka. Na sio hilo tu. Besta pia nimeua.
Kwa kina Jones kuna msiba. Alafu Jones kanifukuza.
Kakufukuza kwa sababu kaka Niki ndiye aliyemuua babake, si ndio?
Yaani hapa nilipo mdogo wangu nakimbilia Morogoro.
Mission complete, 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 mission complete.
Sasa Niki ndugu yangu, mimi hapa mwisho wa safari. Nishakuta kwenye hatari, sasa unaweza kuendelea safari.
Sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako ulionionyesha. Hata hapo uliponifikisha panatosha sana. Sina cha kukupa, ila nafikiri tutaendelea kuwasiliana ndugu yangu.
Sasa nafikiri pita njia hii moja kwa moja utakuta barabara, kuna magari yanapita yanabeba mchanga. Hapo utaomba lifti. Moja kwa moja atakupeleka mpaka stendi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani sijui nikulipe nini, ila nashukuru sana kwa msaada wako. Acha mimi niendelee na safari.
Sasa Niki ndugu yangu, chukua nguo chache hizi maana umekuja bila nguo. Kwa hiyo itakusaidia mbele ya safari, utakuwa unabadilisha.
Shukrani ndugu yangu.
Kila la heri.
Acha mimi niende kaka.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari na yanaleta maumivu na nyingi dosari.
Bado ni mapema sana muondoka.
Lakini haya yote hayakuwa mipango ya Mungu, ila ni husda za watu zilizopelekea wewe ufe. Lakini mimi sijakubaliana na hili. Ni lazima mtu aliyehusika na kifo chako na aweze kulipia kwa dhambi zake. Baba, nakuahidi nitamtafuta popote pale alipo mpaka nimpate. Niko tayari kuvunja kila kitu ili mradi haki yako na dadangu ipatikane.
Pumzika kwa amani babangu. Baba, najua aliyekufanya ulale hapa ni kakaangu. Naomba umsamehe sana kakaangu. Ila nakuahidi nitahakikisha kaka anatafutwa ili akalipie kwa dhambi alizowafanyia. Pia naomba unisamehe babangu, kwa sababu matamanio yako ya kuona nikiolewa na kijana wako yameshaharibika. Nisamehe sana. Nisamehe babangu.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu ya
Mchilo, unawaza nini?
Dada, naomba unipeleke alipokuwa kaka Niki. Siwezi kuona mtu anafanya unyama afu sisi tunakaa kimya tu.
Unataka kufanya nini Mchilo?
Nataka kufanya alipize makosa yake. Mzee watu anakosa gani hadi akamuua? Na Maria anakosa gani hadi akambaka? Dada, kama unamtetea mtetee wewe, mimi siwezi nikamtetea kwenye swala hilo.
Mchilo, na mimi sijapendezwa kabisa na alichofanya kaka Niki. Na sio kwamba sifikiri kama wewe unavyofikiria. Natamani hata sasa hivi nisikie kwa kaka Niki amekamatwa na akashaadhibiwa kulingana na makosa yake. Na kingine, mimi Morogoro sijawahi kwenda na sipajui.
Ila kiukweli dada, alichofanya kaka Niki sio hata kitu kizuri. Na hata akikubaliki kwenye jamii. Hivi inaleta picha gani kwenye familia yetu? Na jamii kiujumla itatuchukuliaje?
Nakuelewa mdogo wangu. Najua ili jambo limekuumiza sana, lakini usijali. Kila kitu kitaisha. Unasikia? Tutawapa ushirikiano polisi, Pamoja na Jonsi kuhakikisha kaka Niki anapatikana na kuahidi.
Kaka, hivi Niki tutampata wapi? Maana nasikia ameshakimbia hapo.
Maria, hii dunia ni ndogo sana. Hata akimbilie wapi, mimi nitampata yule. Ni mhalifu wangu na ni lazima nimkamate.
Lakini sasa hatujui wapi amekimbilia.
Nitazunguka dunia nzima, nitakwenda kila kona ya nchi hii kumtafuta yeye. Hata ajifiche kwenye shimo gani, ni lazima nitamfikia.
Mimi naona ni kwa sababu hili swala tayari lipo mikononi kwa polisi. Bora tungewachia wao tu. Kwa sababu wao ndio wenye mamlaka zaidi ya kumtafuta na kumkamata mtuhumiwa, na wala sio wewe kaka.
Nakuelewa sana mdogo wangu. Na mimi sifanyi jambo hili kwa miemko yangu, hapana. Bali nipo kwa ajili ya kushirikiana nao polisi wampate. Lakini pia unakumbuka nimemwahidi marehemu babangu hili swala.
Sasa hatujui wapi amekimbilia. Unadhani utaanzia wapi?
Mimi najua ni wapi alipokwenda.
Mission complete, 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 mission complete.
Na nipo tayari kuwapa ushirikiano.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete.
Nini kimekuleta hapa?
Hata mimi naungana na dada kuwapa ushirikiano.
Mission complete, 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 mission complete.
Hata sisi tumeumizwa kwa kilichotokea, hatujapenda na ndio maana tupo hapa.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete.
Kwanza kabisa nipende kuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Kiukweli kilichotokea sisi hatujafurahishwa nacho wala hatujakipenda.
Bella, sidhani kama muda huu ni sahihi wa kuzungumzia unaoniambia. Mimi ninachohitaji kujua ni wapi Niki alikokwenda.
Kaka, jaribu kupunguza hasira. Bella na Mchilo wapo hapo kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Sasa unapokuwa hivyo, unadhani jambo lako litafanikiwa?
Bwana Shemeji, kama alivyotangulia kusema dada, jambo hili hatujakubaliana nalo hata kidogo. Kiukweli alichofanya kaka yetu sio kitu kizuri, na ndio maana tupo hapa kuhakikisha huyo mhusika anapatikana ili kuadhibiwa kutokana na makosa yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba msikilize dada tu.
Mimi najua ni wapi kaka alipokwenda. Kaka Niki kakimbilia mkoani Morogoro. Kaenda kujificha kwa rafiki yake.
Morogoro? Wewe umejuaje? Mama, Morogoro ni mbali sana.
Mimi wakati natoka shule nilikutana na kaka Niki akiwa anakimbia. Tena alikuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo kanieleza nije kumwambia dada haya.
Bella, Morogoro ni kwa nani?
Kuna rafiki yake mkubwa ndiye anaishi huko na huwa anaenda mara kwa mara.
Je, anakwendago na kujua?
Hapana, mimi sijawahi kwenda Morogoro, lakini huyo rafiki yake mimi namjua. Alishawahi kuja nyumbani na huwa anakuja mara kwa mara.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete.
Maria, kwanza pole sana kwa leo kukuta. Umeondokewa na baba, pia umebakwa. Na alofanya yote haya ni kaka yangu. Amesababisha mpasuko mkubwa sana kwenye hizi familia. Na kuahidi haki zenu zitapatikana kwa gharama yoyote ile.
Mchilo, mimi sidhani kama itakuwa rahisi kumpata, kwa sababu huko alipokimbilia hakuna hata mmoja kati yetu aliyewahi kufika. Sasa unafikiri atalipia vipi wakati ameshajiweka mbali na hili tatizo?
Bella, na mimi nataka niende Morogoro nikamtafute Niki mpaka nimpate ili aje alipie maovu aliyofanya kwenye familia yangu.
Jones, lakini mimi sioni kama kuna haja wewe kwenda huko, kwani ni mbali. Naona bora tu tuachie polisi, kwani wao taasisi yao ni kubwa, alafu wapo kila sehemu, kwa wanaweza kumpata kwa haraka. Bora sisi tusubirie kila kitu hapa hapa.
Ni kweli unachosema. Najua polisi wapo imara katika kuhakikisha wanampata mhalifu. Lakini pia nina jukumu la kusaidia polisi kwamba wanamkamata mhalifu, kwani nilishamwahidi baba kuwa nitamkamata Niki.
Sasa tatizo liko hapa. Mimi najua kaka Niki yupo Morogoro, lakini sijui wilaya gani, mjini, vijijini, sijui. Utaanzia wapi sasa?
Sheria ina macho tofauti na macho ya kwetu. Namaanisha sheria inaona mbali kuliko tunavyoona sisi. Kwa hiyo iwe umbali gani ambao amekimbilia, lazima atafahamika alipo.
Nikwambie kitu Mchilo, natamani nipone haraka sana ili niende shule, maana mitihani inakaribia na mambo mengi sana yananipita.
Hata mimi natamani hivyo, na nakuombea upone haraka. Pia kwa kipindi hiki ambacho upo nyumbani nitakuwa nakuletea noksi ili nikufundishe usije ukasahau sana.
Haijalishi upo mjini au vijijini, mimi naamini nitampata. Kwani hauna mawasiliano ya ndugu yake wa huko?
Hapana, sina mawasiliano naye, kwani nilikuwa naongea naye kupitia simu ya kaka Niki alivyokuwa anaenda kule.
Kwa kupitia simu ya Niki nitapata pa kuanzia endapo nitafika huko.
Sasa kaka Niki mwenyewe simu yake haipatikani. Nahisi itakuwa ametupa laini ili tusiweze kumpata. Utatumia njia gani sasa?
Haijalishi inapatikana au haipatikani, mimi nitajua la kufanya. Endapo nikifika huko jambo langu litaenda sawa.
Asante sana Mchilo, unakuwaga mwema sana kwangu kila wakati.
Lakini sio kwa sasa. Kwa sasa hivi tuna deni kubwa sana kwenye familia yenu.
Lakini sio wewe uliyefanya.
Lakini ni kakaangu ndo alofanya.
Jones, tafadhali naomba usije ukanisahau huko uendako. Kumbuka huko umeacha mwanamke tena mchumba.
Usijali. Kama nakwenda huko ni kwa mambo tofauti na kumtafuta Niki. Ingawa si kazi ndogo, sijui itanichukua muda gani. Lakini nakuahidi siwezi mimi nikakusahau.
Mimi nakuombea na nitazidi kukuombea ili ufanikiwe haraka, uweze kurudi nyumbani. Kumbuka umemwacha Maria anakuhitaji na umemwacha peke yake.
Jukumu la Maria naliacha mikononi mwako. Najua atakuwa sehemu salama kabisa.
Kuhusu hilo hata usijali. Nitakaa naye vizuri, nitahakikisha anapata furaha muda wote. Jones, mbona kama unawaza?
Bella, baada ya kila kitu kuisha, mimi sidhani kama naweza nikakuoa wewe.
Unasema na kwa nini usinioe?
Siwezi kumuoa mwanamke ambaye familia yake imesababishia matatizo makubwa kwenye familia yangu. Mimi nitakuangaliaje?
Jones, naelewa hali ulionayo kwa sasa baada ya kaka kukufanyia yote haya kwenye familia yako, lakini jaribu kutafakari mara mbili.
Bella, mimi nakupenda sana, lakini kwa hili naomba tu nisamehe. Naomba mbaki salama. Natumaini Maria hatakusumbua na mtaishi vyema.
Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Bella, usilie.
Napitia nyingi changamoto.
Kila kitu kimeandikwa. Kama hatima yako ni mimi, tutawini.
Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Hey. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi
Yajayo kwenye Mission Complete.
Huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikuelekeza. Sasa nachotaka, yani leo tumkomeshe mpaka akome kunifatafata. Yani leo ndo atajua kwa nini alizaliwa mwanamke.
Unaongea na Anita. Na taarifa muhimu sana zinazomhusu mpenzi wako Vanessa.
Sam, mimi huko nilikotoka nimebaka. Isitoshe nimeua.
Alafu kitu kingine ukaambie hivi, Maria akasema leo amekutukana kwa sababu ya kumshobokea.
Yaani lile tatizo nilolikuta yule dada alikuwa anataka kujiua linaniumiza sana kwenye akili yangu.
Ukiniona kulia pita kushoto. Ukiniona kushoto pita kulia, maana nakuchukia ile mbaya. Yaani nakuchukia tamani nikutapike, yani nikutapike.
Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea, nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi.